Manyanya huyu ambaye tunamuona katika tamthilia ya Dunia basi ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia maisha magumu sana, lakini pia wamepitia hustling nyingi sana mpaka kufikia leo hii ambapo tunaweza kumuona. Sasa leo hii mimi ninakwenda kukupatia historia fupi ya Manyanya na maisha yake yote ambayo ameweza kuyapitia, ugumu gani wa maisha ambao ameweza kupitia mpaka leo hii tunamuona amekuwa ni mwigizaji mkubwa sana katika tamthilia ya Dunia. Kabla sijaanza, ninakuomba tu shabiki yetu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Lakini pia kaa kwa kutulia, nisikilize uweze kufahamu historia ya Manyanya, lakini pia na maisha ambayo Manyanya ameweza kuyapitia mpaka leo hii tunamuona katika tamthilia hii ya Dunia. Tukianza na historia fupi ya yeye mwenyewe Manyanya, majina yake halisi anaitwa Ali Manyanya. Yaani jina lake halisi anaitwa Ali, lakini jina lake la uigizaji ameamua kulitumia hilo la Manyanya kwa sababu anaona ni jina fulani hivi ambalo ni la kipekee, halafu ukiwa unalitaja hivi linakuwa lina make sense. Basi bwana Manyanya anatuambia kwamba yeye ni mtoto wa tano kati ya watoto 13. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye ana wake wengi, kwa hiyo walifanikiwa kuzalia watoto 13 kutoka kwa baba yake. Lakini kwa upande wa mama yake Manyanya anatuambia kwamba yeye ni mtoto wa kwanza, yani yeye ndo first born kwa mama yake. Lakini kwa upande wa baba yake Manyanya yeye ni mtoto wa tano. Manyanya anatuambia baba yake amezaliwa jijini Tanga, wilayani Korogwe, lakini mama yake amezaliwa Shinyanga na yeye Manyanya amezaliwa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo familia ya Manyanya mpaka sasa iko Dar es Salaam, ingawa mama yake ni wa Shinyanga na baba yake ni mtu wa Tanga. Lakini pia Manyanya anatuambia kuhusiana na elimu yake ambayo ameweza kuipata mpaka hapa leo hii alipoweza kufikia. Anatuambia ana diploma ya finance and banking, yani mambo ya uhasibu lakini pia na mambo ya benki. Lakini pia Manyanya anatuambia hivi kwamba safari yake kisanaa ilianza pindi tu baada ya yeye alipoweza kumaliza hiyo elimu yake ya diploma. Baada ya kumaliza diploma, Manyanya anatuambia hivi kwamba aliweza kujiunga na kikundi kidogo ambacho kilikuwa kinaitwa Vision Talent ambacho kipo pale Temeke. Manyanya baada ya kujiunga na kikundi hicho kidogo cha sanaa, basi akaanza kuonyesha uwezo wake kiasi, mwisho wa siku Manyanya akawa ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kuchaguliwa na Bicho Production kipindi ambacho basi Bicho alikuwa anahitaji wafanyakazi wengi, I mean, waigizaji wengi katika ile tamthilia ya familia ya Mzee Kicheche. Kama tunakumbuka ni kwamba Manyanya tulianza kumuona kwenye ile tamthilia ya Mzee Kicheche. Manyanya anatuambia hivi kwamba aliweza kusikia tangazo la Bicho Production akiwa anatangaza kwamba anahitaji waigizaji wengi sana ambao wataweza kuhusika katika movie yake hiyo ambayo alikuwa ameweza kuiandaa. Basi Manyanya alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifika pale na kutuma maombi. Baada ya hapo akafanyiwa interview. Baada ya kufanya interview, basi akaonekana kuwa ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, lakini pia wakampenda sana kutokana na uigizaji wake ambao aliweza kuonyesha kwa ufupi, ikiwa ni moja kati ya part ya interview. Basi Manyanya akaweza kuchaguliwa na kuweza kucheza mle kwenye familia ya Mzee Kicheche. Manyanya katika familia ya Mzee Kicheche alikuwa anatisha sana na tulimuona kiwango chake cha kuigiza kilikuwa ni kikubwa sana. Nakumbuka alicheza ni mtoto fulani hivi ambaye ni msomi sana. Kwa hiyo baada ya kucheza kwake kama msomi, Manyanya akajizulia umaarufu mkubwa sana katika tamthilia hiyo ya familia ya Mzee Kicheche. Baada ya kumaliza kuhusika katika tamthilia ya familia ya Mzee Kicheche, basi Manyanya alikuja tena kuonekana katika tamthilia ya Agano. Baada ya Agano, Manyanya tunakuja tena kumuona katika tamthilia hii ya Dunia. Tamthilia ya Dunia imekuwa ni moja kati ya tamthilia ambazo zimeweza kuonyesha kipaji kikubwa sana cha Manyanya, lakini pia na kumuonyesha kwamba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika upande wa uigizaji. Lakini pia tamthilia ya Dunia imekuwa ni moja ya tamthilia ambazo zimeweza kumpa Manyanya mafanikio makubwa sana. Lakini pia tukaweza kumuuliza Manyanya vipi kuhusiana na familia yake kwa sasa, je, ameoa au hajaoa? Basi Manyanya anatuambia hivi kwamba yeye mpaka sasa hajaoa. Kwa maana hiyo Manyanya yupo single, lakini ana watoto wawili ambao ameweza kuwazaa kwa mama wawili tofauti na mama zao, basi hawapo tena katika mahusiano, yani wale wake ambao ameweza kuzaa nao, basi na wao waliendelea na maisha yao na wameshaolewa. Kwa Manyanya anaishi yeye pamoja na familia yake kwa ujumla, na mwisho wa siku anaishi na watoto wake hapo hapo nyumbani. Naamini na wewe utakuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao umeweza sana kuifurahia stori hii pamoja na historia ya Manyanya. Kama ni hivyo basi naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Lakini pia na wewe kama ukiwa ni mmoja wa mashabiki ambao unamkubali sana Manyanya katika tamthilia ya Dunia, lakini pia unaipenda sana tamthilia ya Dunia, basi usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma.
Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.